Jina lake ni Khadija Rajab Kanyama na alianza safari hii ya ulimbwende mwaka mmoja uliopita na kufanikiwa rasmi kutoa taji la mrembo namba 1 Tanzania kwa walemavu wa kusikia. Safari yake iliendelea na miezi michache baadaye, mwaka huo wa 2021, akafanikiwa tena kutoa taji la mrembo namba 2 Afrika kwa walemavu wa kusikia, Miss and Mr. Deaf Africa. Hatimaye alfajiri ya Oktoba 30 mwaka huu wa 2022 imeandikwa historia nyingine ya maisha yake. Ametawazwa rasmi kwa mrembo namba 1 duniani kwa wenye ulemavu wa kusikia kupitia shindano la Miss and Mr. Deaf International.
Kuanzia 2021. Mwanzo nilianza kwenye Miss Tanzania nikawa mshindi namba 1, baadaye nikawa mshindi namba 2 kwa upande wa Afrika, na sasa hivi nimekuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa international.
Ni mtoto wa tatu kwenye familia yenye watoto 6, wote wakiwa na ulemavu huu wa kusikia. Hata hivyo, hali hii haikumkatisha tamaa na alithamini sana kipaji chake.
Kwenye familia yetu kuna viziwi 6. Mimi ni watatu. Mimi nina kipaji kusema ukweli. Hivi mnavyoniona ni fashion, sijaanza leo. Pia ni kipaji ambacho kipo ndani yangu, ndio maana ninataka vile vile kufundisha watoto ambao ni deaf kama mimi.
Anaamini ushindi huu ni ushindi kwa Tanzania na Afrika na atatumia kwa faida yao kupitia taasisi anazodhamiria kuanzisha.
Mimi kipaumbele changu ni kuwafundisha watu wenye ulemavu kama nilivyosema. Mfano mimi kama mnavyoniona hapa tayari mimi ni balozi. Kwa hiyo mimi nitatumia ubalozi wangu kusisitiza na kutrain, kufundisha watu wengine ambao ni wako chini yangu.
Nyuma ya ushindi wake zipo juhudi zenye kuwezesha walemavu wengi kuonesha vipaji vyao. Kongole za DW zirejee kwa serikali ya Tanzania kwa juhudi zake za kusimamia makundi haya maalumu. Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, hapa anatoa neno.
Sisi kwanza kama serikali tutaendelea kuheshimu sana vipaji na vipawa walivyonavyo Watanzania kwa ujumla, lakini pili tutaendelea kuheshimu na kulinda na kuviendeleza vipaji na vipawa vya wenzetu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Nafahamu kwamba sisi kwenye hili shindano, kabla ya hili tumetoka Uturuki wiki chache zilizopita, timu ya taifa ya Tanzania ya walemavu kwenye mpira wa miguu ambayo imelelewa na serikali, kwa kweli wameitangaza sana Tanzania. Kwa hiyo utaona sisi kwenye serikali kila aina ya watu wa Tanzania wenye changamoto fulani ya ulemavu wanapewa fursa yao kwenye upande wa vipaji.
Wakati wengi wakiwaficha na kuwafungia ndani walemavu, Kanyama anatoa neno hili la dhahabu.
Naambia wazazi waache kuficha watoto wenye ulemavu, wawape elimu sawa na watu wengine, wanitumie mimi kama mfano, kwa sababu sasa hivi nataka nifanye kazi, nijenge taasisi ya walemavu mbalimbali.
Khadija anakuwa mrembo wa 12 kunyakua taji hili toka kuanzishwa kwa jukwaa hili la urembo na utanashati.